Sifa, uimara na udhaifu wa wanaume wasiokuwa na ndevu. Wanaume wasiokuwa na ndevu, sifa yao ya kwanza ni wachapakazi sana, na pia wako na bahati sana ya pesa, yaani wakifanya jambo dogo tu huwa na faida kubwa sana. Wanaume wasiokuwa na ndevu wakifanya biashara wanaaminika haraka zaidi kuliko wale wanaume wenye ndevu. Wanaume wasiokuwa na ndevu wanasumbuliwa sana na masuala ya uzazi. Aidha, wanaume wasiokuwa na ndevu huchelewa sana kuzaa na hata wakizaa huwa na watoto wachache, tofauti na wanaume wenye ndevu. Wanaume wasiokuwa na ndevu huwa na nguvu chache za kiume ukilinganisha na wale wenye ndevu. Wanaume wasiokuwa na ndevu huchelewa kuzeeka kuliko wenye ndevu. Wanaume wasiokuwa na ndevu huwa na sura za utoto mpaka uzeeni kwao. Lakini pia wanaume wasiokuwa na ndevu husumbuliwa sana na maradhi ya tumbo. Wanaume wasiokuwa na ndevu hukosa busara na utulivu kwenye maamuzi yao, hivyo huwa hawajiamini ukilinganisha na wanaume wenye ndevu. Wanaume wasiokuwa na ndevu pamoja na kuwa na bahati, ila ni wagumu mno kuhonga. Wanaume wasiokuwa na ndevu wana sifa sana, hivyo ukiwasifia tu utapata cha kwao kwa wepesi mno. Mwanaume asiyekuwa na ndevu, ili ule cha kwake, we msifie sana, utafaidi mengi toka kwake. Wanaume wasiokuwa na ndevu ni warahisi sana kutoa habari ama siri zao. Wanaume wasiokuwa na ndevu huwa hawana mvuto kwa wanawake. Wanawake wengi hawavutiwi na wanaume wasiokuwa na ndevu. Na hapa ninapozungumzia ndevu, nazungumzia ndevu kabisa, yani sio wale ambao wako na ndevu alafu wananyoa. Nazungumzia wale ambao ndevu hazioti kabisa katika videvu vyao. Sio wewe ambaye umenyoa kidevu cheupe ukiacha zinaota zinakuwa nyingi. Hapana, hapa nawazungumzia wanaume ambao katika videvu vyao ndevu hazioti kabisa. Hapa nawazungumzia hao. Bila shaka umeambuambua kuhusu wanaume wasiokuwa na ndevu.